Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia dondoo katika Nguu za Jadi. Dondoo. Siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Fafanua muktadha wa dondoo. Kwa hivyo dondoo ni kutoka ukurasa wa 4. Nitakusomea. Magwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu, akajiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Waaidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia. Humtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni au kumwasa dhidi ya kuabudu uovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego waliomo na wasiokuwemo. Aidha, ngome inapotekelezwa na waovu wachache walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia. Msiba huwaendea wote. La haula, ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome. Swali la kwanza pale, fafanua muktadha wa maneno haya. Kwa hivyo unapaswa kusema nani anazungumza, anamwambia nani, mahali walipo na kichocheo cha kauli. Yaani nini kilikuwa kinaendelea wakati kauli hiyo ilisemwa? Yaani yale maneno kwenye dondoo yaliposemwa. Unaweza kusema huu ni uzungumzi nafsia wa Magwasha. Ukisema uzungumzi nafsia unapewa moja. Ukisema kuhusu Magwasha unapewa hoja nyingine unapata. Au unaweza kusema hapa ni Magwasha anajiuliza au anajizungumzia, ndio tunauita uzungumzi nafsia. Kwa hivyo na Magwasha yuko wapi? Yuko kanisani, hapo ndio mahali. Kichocheo cha kauli. Kwa hivyo Magwasha alikuwa anajiuliza haya baada ya kusoma barua aliyoandikiwa mumewe. Kwa hivyo uzito wa ujumbe wa barua hii ndio unamfanya amlinganishe Mrima na gaidi Osama. Swali la pili, fafanua mtindo uliotumika katika dondoo hili. Mtindo ni mbinu za lugha zilizotumika pale. Na ukitaja ile mbinu ya lugha lazima utoe mfano kutoka kwenye dondoo. Kwanza kuna swali la balagha. Haya ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Kuna Osama kuliko huyu? Pili, kuna uzungumzi nafsia, na nimesema ni Magwasha anajizungumzia yeye, yaani tunasema anazungumza na nafsi yake kwa sababu yuko pale anazungumza, lakini hakuna mhusika mwingine, ni yeye anajizungumzia. Kwa hiyo unatoa mfano pale. Siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Tatu, kuna ulinganishi. Mrima analinganishwa na Osama.
Pia unaweza kusema kuna sitiari, kule kufananisha moja kwa moja. Unafananisha kitu na kingine moja kwa moja bila kutumia viunganishi. Kwa hivyo Mrima hapa analinganishwa na Osama. Pia kuna taswira, na hapa ni taswira mwendo. Taswira ni ile picha ambayo unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Na taswira hapa ni unachezeshwa kayamba, ndio taswira mwendo. Kisha kuna nahau, unachezeshwa kayamba kwa maana ya kuwa unadanganywa au pale unafanyiwa hila. Swali la pili ba, taja mambo matano ambayo yanaonyesha kuwa msemaji amechezeshwa kayamba. Kwa hivyo msemaji lazima umtaje pale, mchezaji ni nani? Samahani, msemaji pale lazima umtaje. Msemaji hapa ni Magwasha. Kwa hivyo kuchezeshwa kama kayamba tumesema ni kudanganywa. Anadanganywa vipi? Kwanza, Mrima anatelekeza watoto wake pamoja na Magwasha mwenyewe, yaani hashughulikii mahitaji yao kama ile elimu ya watoto, na inambidi Magwasha mwenyewe awalipie karo. Pia Mrima anakuwa mlevi, kinyume na alivyokuwa hapo awali wakioana. Mrima anakuwa na jicho la nje na tunajua ana hawara. Tunajua anahusiana na hawara mwingine kwa sababu huyu hawara ndiye anamwandikia barua. Pia anafanyiwa hila pale ambapo Chifu Mshabaha anamfuta kazi, na Sagilu anampa mumewe Mrima pesa za kulewa ili yeye Sagilu apate fursa ya kuhusiana kimapenzi na Magwasha, mambo ambayo hayatendeki kwa sababu Magwasha hakubali mapenzi hayo. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo ungetaka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.